Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alifanya ziara katika mitaa ya Nzuguni na Chihanga mkoani Dodoma kuangalia shughuli za kitakwimu zinazoendelea na kuzungumza na wananchi kuhusu masuala ya maendeleo. Katika ziara hiyo alifuatana na mkurugenzi wa uratibu, tafiti na shughuli za kitakwimu NBS Emilian Karugendo.
Kata ya Nzuguni ambayo ina mitaa 6 na ina watu jumla 50,454, wanaume wakiwa 24,223, wanawake 26,231 na kaya 13,744. Takwimu hizi ni kutokea sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa hiyo tunaamini watakuwa wameshaongezeka kwa kiwango kiasi. Na hivi karibuni kulikuwa utafiti mwingine ulikuwa ukifanyika kwenye kata yetu katika mtaa wa Nzuguni A, na kazi ambayo wameifanya tumepokea taarifa zao, walipata ushirikiano wa kutosha, na ni mwendelezo wa tafiti mbalimbali ambazo idara ya takwimu imeendelea kufanya.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina jukumu la msingi kabisa la kisheria la kukusanya na kusambaza takwimu rasmi kwa ajili ya matumizi ya serikali, wadau na wananchi kwa ujumla. Ujio wetu wa siku ya leo atazungumza takwimu mbalimbali na hali tofauti tofauti kulingana na takwimu tulizonazo zinazohusiana na mkoa wa Dodoma katika ujumla wake na kitaifa. Lakini nigusie tu kwa uchache au kwa ufupi alichokizungumza mtendaji kuhusiana na utafiti uliomalizika katika kata yetu katika mtaa wa Nzuguni A, umemalizika jana nadhani. Utafiti huu ulikuwa unahusisha masuala mbalimbali ya ustawi na afya ya vijana, na ni utafiti wa kitaifa ambao tumeuanza tangu tarehe 4 mwezi wa 3 na unaendelea nchi nzima. Utafiti huo unahusisha zaidi watoto na vijana. Kama kuna kiongozi ambaye alishiriki na timu kuiongoza au mmoja wenu kaya yenu ilichaguliwa, ni kwamba tulikuwa ni utafiti unaohusisha vijana miaka 13 mpaka 24. Lengo ni kujua masuala mbalimbali ya ustawi wa vijana, lakini pia na kupima afya zao kama hasa kwenye swala zima la virusi vya ukimwi. Kwa hiyo utafiti huu unaendelea na katika kata yetu umemalizika, lakini katika mkoa wa Dodoma kwa ujumla wake bado utafiti utaendelea, bado kuna timu nyingine itakuja kwa ajili ya kupitia maeneo mengine tofauti, sio Nzuguni tena, kwa ajili ya kuzungumza na vijana wa kiume. Kwa maana timu iliyotoka hapa ilikuwa imezungumza na vijana wa kike tu, lakini umri ni ule ule wa 13 mpaka 24. Naomba nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru kwa ushirikiano wenu, kwa sababu kaya zote zilizochaguliwa tumepewa taarifa zimeitikia kikamilifu. Hakuna kaya hata moja ambayo ilishindwa kuitikia kushiriki kwenye utafiti.
Katika ziara hiyo, mtakwimu mkuu wa serikali alitoa wito kwa wananchi kuendelea kushiriki kikamilifu katika tafiti hizo kwa kutoa majibu sahihi kwa maswali wanayoulizwa na wadadisi.
Utafiti huu ambao ameuzungumza Bwana Kalugendo wa ustawi wa watoto wetu na vijana wetu. Sisi tunafahamu vijana wetu sasa hivi ni 60% ya watu wote nchini. Ni wengi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia hii nguvu kazi kubwa namna hii ndani ya serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nimekuja hapa kukagua kazi iliyofanyika. Tutakwenda kwenye zile kaya ambazo kazi ya utafiti wa ustawi wa afya ya vijana wetu na watoto, kazi ile imefanyika ipasavyo. Takwimu zile walizoenda kukusanya ziko sahihi? Kwa sababu wasipozikusanya sahihi zile takwimu ni kwamba wanaidanganya serikali. Lakini sina wasiwasi sana, kwa sababu vijana ambao wamekuja hapa ni vijana ambao tumewapa mafunzo.
Kwa muda wa wiki 3 nzima, mwezi mzima, na tumekuwa tunawaamini. Kwa hiyo sera zetu zote hizi za nchi haziwezi kufanya kazi kama hazina takwimu. Wanasema usipokuwa na takwimu au utafiti, huna ruhusa ya kuzungumza. No data, no right to speak. Right? Hakuna data, hakuna, huwezi kuzungumza kwa sababu huna ushahidi. Na swala hili zima la kujenga hospitali na kupeleka huduma za afya karibu na wananchi wake, haya ni mafanikio. Sasa mafanikio haya tu kwenye sekta ya afya, ni nini tulichokiona ndani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na ambacho tunatakiwa tukisemee kwa nguvu zote? La kwanza, kama utafiti huu tunaoendelea kufanya, kwanza ni kuendelea kupungua kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini. Maambukizi haya yameendelea kupungua kwa kasi kubwa kutoka asilimia 5.7 mwaka 2016 hadi asilimia 4.9 mwaka 2021-22 hapa. Sanjari pia na kupungua kwa maambukizi haya kwa watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume. Ni kwa nini yamepungua hivi? Kwa sababu ya uwekezaji kwenye uchumi. Serikali imeendelea kuwekeza kwa wananchi wake, na hili ndio tunaenda pia kulitafuta tena. Umeendelea kupungua kwa kiasi gani zaidi? Kitaifa tumeona asilimia 4.9 ya watu wote milioni 61 au 62 ndio pekee wameambukizwa virusi vya ukimwi. Ni hatua kubwa sana, ndugu wananchi tuliokaa hapa. Tafsiri yake ni nini kwa mkoa huu wetu wa Dodoma? Sasa tukiangalia kitaifa ni asilimia 4.9 ya watu wote. Kwa mkoa wetu wa Dodoma, katibu mtendaji wa kata, ni asilimia 3.1 ya watu karibu milioni 3 wa mkoa wa Dodoma. Hii asilimia 3.1 ya watu milioni 3 nayo tunatakiwa iondoke kabisa hii, au ibaki vile vile. Ibaki vile vile kwa sababu serikali kupitia sekta yake ya afya inaendelea kutoa zile dawa za kufuba na inaendelea kutoa fursa ili maambukizi haya yasiendelee. Sote tumeona magari ya ambulance ya kupeleka watoto, kupeleka kina mama yameletwa katika halmashauri zetu. Sisi sio kama tu tunakaa pale Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunatoa data, tunabidi na haya tuyasemee. Sasa ukiangalia vifo vinavyotokana na uzazi, mwanamke anapojifungua, serikali yetu ya awamu ya 6 imepambana na hiki kitu. Sasa hivi vifo 104 kila vizazi hai 100,000. Ukilinganisha na 556 miaka 2015-16. Na lengo zaidi la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ikifika mwaka 2030 tunapoenda kuhitimisha yale malengo endelevu ya dunia, hakuna mwanamke anayekufa kwa ajili ya kujifungua au baada ya kujifungua. Hilo ndilo lengo kubwa ambalo nimesema nami niongeze sauti yangu kwa wananchi hao wa Nzuguni. Sio tu kuja kuangalia data hizi, hapana, na pia tuweze kulizungumza vizuri hilo. Lingine niseme kwa upande wa afya pia, bado naenda na afya tu. Kiwango cha malaria. Sote tunaona malaria ni ugonjwa mbaya sana. Kitaifa maambukizi ya malaria ni 8% kitaifa ya watu milioni 62. Lakini bahati nzuri ya Mwenyezi Mungu, Dodoma hakuna malaria, ni 0. Lakini bado kitaifa mikoa yote ile ni 8%. Lakini Dodoma hakuna malaria. Data zimeonyesha, uongo kweli? Mkienda hospitali kule, ukienda labda kama umetoka Dar es Salaam, umetoka kwenye sehemu za mbu, ukaja hapa, ukaenda kupimwa ndio utakuta. Lakini mtu anayeishi hapa atoke aende, hakuna malaria. Ndio tafiti wetu uliotuonyesha. Yote haya ni huduma nzuri ambazo zinatolewa ndani ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi mahiri kabisa ya jemedari wetu huyu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina sheria yake, sura 351 ya kukusanya taarifa hizi za kitakwimu kwa wananchi. Kwa hiyo mdadisi anapofika kwenye kaya yako, Tafadhali basi sote kwa pamoja tujumuike, tutoe taarifa zile za kitakwimu ili tukafanye uchambuzi wa kutosha. Baada ya uchambuzi tunazitoa matokeo yake. Matokeo yake yanaingia kwenye sera za nchi kupitia sekta zake ambazo zimewekwa katika mpango wa tatu wa maendeleo na maandalizi ya dira yetu ya mwaka 2050, basi yanaenda yanachakatwa, yanafanyiwa kazi, basi serikali inarudisha matokeo kwa wananchi wake. Kwa sababu kama tulivyoshiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka 2022, serikali yoyote duniani haiwezi kupanga kabisa, huwezi kupanga kabisa bila kuwa na takwimu. Kwa hiyo takwimu hizi unaona kwamba zinatoa mwelekeo wa kwamba serikali yetu sasa na wadau wengine, kwa sababu serikali sio peke yake, na wadau wengine kwamba sasa waende wakawekeze wapi. Kwa hiyo huu ndio mfano wake. Kwa hiyo niombe kabisa ndugu wananchi wenzangu kwamba tunapofikiwa na wadadisi wetu, ana kitambulisho chake ambacho kimesainiwa, kina logo yetu ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, tunaomba tutoe taarifa sahihi. Swala lingine, kwa sasa hivi Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaendelea na tafiti mbalimbali hapa nchini. Kuna utafiti wa ajira. Utafiti wa mwisho tumefanya mwaka 2014-15. Utafiti wa ajira huu tunaenda kupata watu walioajiriwa wapi, watu wanakwenda sekta zipi. Kwa mfano sasa hivi bungeni tunaona kwamba Wizara ya Kilimo inajadiliwa kwa kasi kubwa. Sasa tunasema kwamba sekta yetu ya kilimo inaajiri watu kwa 65%, na wengi wanaoajiriwa kwenye kilimo ni wanawake na vijana wanaoishi vijijini. Sasa utafiti huu watakapopita kwenye kaya zenu zilizochaguliwa kimahiri, serikali haiwezi kufanya utafiti huu kwa kaya zote milioni 14, zinafanya kwa sampuli, alafu baadaye ulie zinakuja kuwekwa kwa Tanzania nzima. Tunaomba ndugu wananchi, popote ulipo, kaya yako ikitembelewa, naomba basi utoe ushirikiano wa kutosha kabisa. Na huu utafiti wa ustawi wa ukatili dhidi ya watoto wetu na vijana wetu, tunaomba mtoe ushirikiano wa kutosha kweli kweli. Hii hatuwezi kuisemea mpaka tupate utafiti huu utuambie. Kwa sasa hivi tunasema 27% ya watu wote nchini wanafanyiwa ukatili wa aina yoyote ile. Kwa hiyo nimesema nitoe hiyo, ndio hiyo 27% ya ukatili. Lakini tunaenda kufanya uchambuzi wa kina kwa utafiti huu. Tunaporejea kwa utafiti huu, tuende tukaone sasa mnyambanuo huu umekaaje.